Hamisi Andrea Kigwangalla, karibu sana kwa dakika 2.
CCM oye! Bado sijasikia. Mikono juu Nzega, mikono juu, wote mikono juu, wote mikono juu. Magufuli oye! Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mgombea wa nafasi ya urais kupitia Chama cha Mapinduzi. Ndugu viongozi wote, ndugu wananzega wenzangu, itifaki imezingatiwa. Asalamu alaikum. Ndugu mgombea, ninayo heshima kubwa sana kusimama hapa mbele yako na mbele ya wananzega wenzangu, na awali ya yote nimshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kunipa fursa hii kwa mara nyingine tena kusimama mbele ya jukwaa hili katika mwaka huu muhimu wa uchaguzi katika taifa letu. Ndugu mgombea, kwa faida ya muda sintosema mengi, ila nitasema neno moja, nalo ni neno la shukrani. Ninayo heshima kubwa sana kwa niaba yangu binafsi, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Nzega vijijini, lakini pia kwa niaba ya wananchi wa Nzega kwa ujumla wake, kwa kupata heshima ya kuteuliwa na chama chetu kuwa mgombea wa ubunge wa jimbo la Nzega vijijini, ambako pia nimepita bila kupingwa. Ninakushukuru wewe na kikao chako cha halmashauri kuu ya CCM Taifa kwa kunipa heshima ya kupeperusha bendera ya chama chetu. Lakini pia ninatoa shukrani za dhati kwako wewe mwenyewe. Katika kipindi cha miaka 5 uliniamini na kunipa fursa kutumika katika serikali yako mahiri inayopigiwa mfano duniani kote kuwa waziri katika serikali yako. Nimekuwa naibu waziri wa afya, lakini pia nimekuwa waziri wa maliasili na utalii, nafasi ambayo inaendelea kuitumikia mpaka leo. Mheshimiwa Rais, kwa niaba yangu lakini pia kwa niaba ya wananchi wa Nzega ninakushukuru sana. Na ninakushukuru kwa namna ya kipekee kwa sababu kubwa moja ama mbili. Sababu ya kwanza, mimi Mheshimiwa Rais nimezaliwa barabara hii unayoiona takriban nyumba ya 14 hapo chini na kukulia katika viunga vya mji huu. Ni mtoto wa kawaida kabisa kutoka familia ya kawaida kabisa ya Kiswahili. Nimezunguka katika mitaa ya Nzega nikiuza vitumbua, nikiuza jojo, nikiuza jerebi, nikifanya shughuli za kawaida kabisa ambazo kwa kiasi kikubwa zinafanywa na wananchi ambao siku hizi wanaitwa wanyonge. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, mimi ni taswira ya mtoto wa kinyonge kabisa, lakini umenipa heshima ya kuwa waziri wa kwanza kutoka katika wilaya hii ya Nzega toka nchi yetu ipate uhuru, jambo ambalo liliombwa na wazee wa Nzega kwa muda mrefu sana, toka enzi za baba wa taifa, enzi za awamu ya pili, awamu ya tatu na awamu ya nne, lakini katika awamu yako ulivunja mwiko huo na kuniteua mimi kwa mara ya kwanza kabisa, tena ninayetokea katika familia dhalili kabisa ya kinyonge, kuwa waziri katika serikali yako. Kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya wananchi wa Nzega na kwa niaba ya wanyonge wote, ninakushukuru sana Mheshimiwa Rais, Rais wa wanyonge Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Lakini pia Mheshimiwa Rais, watu wengi sana hukuzungumzia wewe kama kiongozi mchapakazi, Hodari, jasiri, umefanya kazi nyingi sana za maendeleo. Wanazungumzia hard structures, mambo magumu magumu umeyafanya. Wengi hawakuzungumzii wewe kama binadamu, kwa maana ya soft power uliojaliwa na Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Rais, katika watu ambao wamewahi kugusa maisha yangu ni pamoja na wewe, na sio kwa kugusa maisha yangu binafsi, lakini unagusa maisha yangu kwa sababu unagusa maisha ya wanyonge ambao ni zaidi ya 90% ya raia wa taifa letu, kwa sababu umekuwa ni kiongozi mwenye huruma, mwenye kujali watu wa chini, na kwa namna hiyo umejijengea heshima na upendo mkubwa sana miongoni mwa wananchi wa kawaida. Kwa faida ya muda, Mheshimiwa Rais, niishie hapa. Nikushukuru sana kwa kazi kubwa ya maendeleo ambayo unafanya katika taifa letu, na nikuhakikishie tu kwa kuwa tumeliamsha sasa, tutazunguka nchi nzima, mkoa mzima wa Tabora na jimbo la Nzega vijijini kukutafutia kura kuhakikisha unashinda kwa zaidi ya 95% ya kura zote za Watanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki sana. Magufuli oye! Asanteni.
Ng'ara Magufuli, ng'ara! Wananzega, chuma cha pua, treni ya umeme hapana chezea. Wapinzani wakimuona wanatea te, wanatoka mbio, yuko ndani ya nyumba. Punga mkono namna hii, punga mkono namna hii, punga mkono. CCM oye!
Hodi, hodi, hodi. Hodi hodi majimboni. Ni msimu wa uchaguzi hapa nchini ambapo wagombea wa nafasi za ubunge na udiwani unadi sera zao na yale ambayo wameyafanya katika kipindi cha miaka 5 ile iliyopita kuelekea kipindi cha miaka 5 ijayo. Global TV Online inakupatia nafasi ya kujinadi na kueleza mipango ya maendeleo kwa wananchi kwenye kipindi cha uchaguzi mkuu mwaka huu 2020 kwa gharama nafuu kabisa. Wasiliana nasi kwa namba za simu 0784888982 au 0713837506 au 0768601751. Lakini pia unaweza kutumia barua pepe globaltvbest@gmail.com. Inaletwa kwako na Global TV Online.